Mheshimiwa Mwenyekiti na wana CCM wenzangu, niombe kuwasilisha wasifu wa mgombea mteule wa CCM wa nafasi ya urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa uchaguzi wa mwaka 2025. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 12 1966 Zanzibar, katika hospitali ya Mwembeladu mjini Unguja. Ni mtoto wa rais mstaafu wa Zanzibar na Tanzania marehemu mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Ameoa na mkewe ni Bi Mariam Mwinyi na wamejaliwa kuwa na watoto wanne. Elimu. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alianza elimu yake ya msingi katika skuli ya msingi ya Oyster Bay mwaka 1972 hadi 1976 iliyopo Msasani, Dar es Salaam, na mwaka 1977 hadi 1981 katika skuli ya msingi ya Manal House Junior School iliyopo Cairo nchini Misri. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi aliendelea na elimu yake ya sekondari katika skuli ya sekondari ya Azania iliyopo Dar es Salaam na mwaka 1982 hadi 1984 na mwaka 1984 hadi 1985 katika skuli ya sekondari ya juu ya Tambaza iliyopo jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alipata shahada ya kwanza ya udaktari tiba kutoka chuo cha Marmara University Medical School kilichopo Istanbul nchini Uturuki mwaka 1991. Mwaka 1992 alijiunga na chuo kikuu cha King's College katika hospitali ya Hammersmith mjini London nchini Uingereza, ambapo alihitimu shahada ya uzamili ya udaktari bingwa katika fani ya magonjwa ya ndani, kwa kimombo internal medicine. Kazi na uzoefu wa uongozi. Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi aliwahi kufanya kazi katika sekta mbalimbali. Mwaka 1993 mpaka 1994 alifanya kazi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kama daktari, na mwaka 1997 mpaka 1998 kama daktari bingwa. Aidha, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi aliwahi kufanya kazi katika chuo kikuu cha Herbert Kairuki Memorial University kama daktari bingwa na mhadhiri mwandamizi kati ya mwaka 1998 mpaka 2000. Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi amewahi kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi hapa nchini. Mwaka 2000 mpaka mwaka 2005 alikuwa naibu waziri wa afya. Mwaka 2006 hadi mwaka 2008 alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia masuala na mambo yote ya muungano. Mwaka 2008 hadi 2012 alikuwa waziri wa ulinzi, na mwaka 2012 hadi 2014 alikuwa waziri wa afya, na baadaye mwaka 2014 mpaka mwaka 2020 alikuwa waziri wetu wa ulinzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikihitimisha, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahi kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi Wa kisiasa katika Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2000 mpaka mwaka 2005 alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mkuranga mkoa wa Pwani, na mwaka 2005 hadi 2020 kwa vipindi vitatu mfululizo alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kwahani mkoa wa Mjini Magharibi. Mwaka 2020 alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mwaka 2022 alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, wadhifa ambao anaendelea nao hadi sasa. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha wasifu huu, na kwa sasa kwa ruhusa yako nimuombe Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi aweze kufika kwa ajili ya kutoa salamu fupi. Karibu sana Mheshimiwa.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Asanteni sana. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Stephen Wasira, makamu mwenyekiti wa CCM Bara, Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa CCM, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mliopo hapa, ndugu wanachama, wapenzi na wakereketwa wa CCM, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika sherehe hizi za maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Napenda kutumia fursa hii kutoa salamu za pongezi kwa viongozi, wanachama na wapenzi wote wa CCM kwa kuadhimisha miaka 48 kwa mafanikio makubwa. Kwa hakika wana CCM tuna kila sababu ya kufurahia na kujivunia mafanikio makubwa ambayo chama chetu kimeyapata katika utekelezaji wa malengo yake ya kuwatumikia Watanzania kwa umahiri mkubwa na kuendelea kuwa tegemeo la matumaini yao katika kuwaletea maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Ndugu viongozi na ndugu wanachama, mabibi na mabwana, kwa hakika mafanikio ambayo Chama cha Mapinduzi imeyapata ndani ya miaka 48 toka kuasisiwa kwake ni kielelezo muhimu cha kujipambanua ubora wake kwa vyama vingine vya siasa hapa nchini na nje ya Tanzania, wenye kuonyesha ukomavu wa chama chetu katika uongozi na demokrasia. Ni dhahiri kuwa sote tuna wajibu wa kuyadumisha mafanikio ya chama chetu kwa kuzidi kuimarisha umoja na mshikamano ambayo ndio misingi mikuu ya mafanikio tunayoendelea kuyapata. Kwa kuzingatia kuwa tunakabiliwa na uchaguzi mkuu wa dola mwishoni mwa mwaka huu, wana CCM tuna wajibu wa kuhakikisha tunaidumisha misingi hiyo ili tuzidi kuimarisha chama chetu na kuhakikisha kinaendelea kushika dola katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama inavyoelekezwa katika katiba ya CCM. Ili kufanikisha hili, tunao wajibu wa kuwahamasisha wanachama wetu kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, na wakati ukifika tuhakikishe wanakwenda kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. Ndugu viongozi na ndugu wanachama, mafanikio makubwa ya utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2025 kwa kipindi cha miaka minne kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni sababu tosha ya kuwafanya Watanzania waendelee kukiamini na kukichagua chama chetu kuongoza nchi katika uchaguzi mkuu ujao. Hivyo napenda kutoa wito kwa wana CCM wenzangu na wapenzi wa CCM, kila mmoja kwa nafasi yake ayatangaze mafanikio ya chama chetu na kuwaomba Watanzania wote waendelee kukiunga mkono ili nchi yetu izidi kupiga hatua za maendeleo. Watanzania wanaamini kauli ya muasisi wa taifa letu hayati Baba wa Taifa aliposema, Bila ya CCM imara, nchi yetu itayumba. Hivyo hatuna budi kuhakikisha kwamba chama chetu kinaendelea kuwa imara ili nchi yetu isiyumbe na izidi kupiga hatua za maendeleo. Kwa mara nyingine tena, napenda kutumia fursa hii kumpongeza mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukiongoza chama chetu kwa umahiri mkubwa na kuhakikisha kinazisimamia vyema serikali zetu zote mbili katika kufanikisha utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 na ahadi mbalimbali zilizotolewa kwa Watanzania katika kipindi cha kampeni cha mwaka 2020. Katika hili tumepata mafanikio makubwa ya kupigiwa mfano. Aidha, namshukuru kipekee kwa kunipa ushirikiano mkubwa katika utekelezaji wa majukumu yangu kwa upande wa Zanzibar. Natoa shukrani zangu za dhati kwa wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa mkutano mkuu na wana CCM wote kwa ushirikiano wao katika kuhakikisha chama chetu kinaendelea kupata mafanikio. Ahadi yangu kwenu ni kwamba nitaendelea kuwatumikia kwa nguvu zangu zote kwa faida ya chama chetu na kwa faida ya Watanzania wote wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nahitimisha salamu zangu kwa kutoa pongezi kwa Sekretarieti ya CCM na viongozi wa kamati zote zilizohusika na maandalizi ya sherehe hizi ambazo kwa hakika zimefana sana. Natoa shukrani maalum kwa wana CCM na wapenzi wa CCM hasa wa jiji la Dodoma na vitongoji vyake kwa kujitokeza kwa wingi katika uwanja huu wa Jamhuri ili kufanikisha sherehe hizi za miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!